Ya kaunti ya Laikipia imesema imezindua uchunguzi kuhusiana na madai ya utepetevu uliosababisha kifo cha mgonjwa katika hospitali ya matibabu maalum eneo la Nanyuki. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Rose Maitai amesema maafisa wawili wa maabara wamesimamishwa kazi hili kutokana na kisa hicho. Maafisa hao wanadaiwa kupuuza majukumu yao na kuandaa karamu kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwenzao kwenye kisa hicho, na amesema kwamba hali hiyo imezua shutuma na masikitiko kutokana kwa wananchi.
Idara ya afya katika kaunti ya Laikipia imeshutumiwa kutokana na kifo cha mgonjwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Nanyuki. Mgonjwa huyo aliachwa bila kushughulikiwa katika kitengo cha matibabu ya dharura tarehe 31 Mei mwaka huu. Halima Hassan aliaga dunia huku maafisa waliostahili kuyaokoa maisha yake wakiandaa sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mwenzao.
The preliminary findings show that there was a bit of delay, unnecessary and uncalled for delay in that department. And out of that, really, we are convinced that that is partly what contributed to the passing away of this lady.
Serikali ya kaunti ya Laikipia kupitia waziri wake wa afya imesema imesimamisha kazi maafisa wawili wa maabara na kutoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza kisa hicho.
The investigations indicated that two of our staff really were a bit, there was a bit of laxity and there was a bit of rudeness to the patients, and we have interdicted them.
Maafisa waliochukuliwa hatua ni Fidelis Wachie na Bobwa ambaye ni afisa mkuu wa maabara na Clement Wambugu Kimani ambaye ni afisa wa maabara. Kisa hicho kimeibua masikitiko makubwa ya umma huku baadhi ya wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo wakishinikiza kupewa majibu. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.